Leo bwana, nataka niwape kisanga kimoja, mambo moja ya vijimambo vyangu vilivyotokea. Hizi pombe bwana, pombe hizi bwana mbaya sana. Mimi bwana nilikuwa nakunywa hizi zile kipindi nakunywa, nilikuwa nakunywa haswa. Washikaji zangu wanaelewa kwamba nilikuwa nakunywa, tena kunywa ile ya maana, hiyo mnanielewa. Sasa kumbuka, siku moja nimekunywa, ilikuwa si baa gani ile, lakini ilikuwa maeneo ya Survey kule. Kunywa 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 na mshikaji wangu mmoja hivi, alafu yeye ndo ana gari. Piga hodi rinki, tumepiga hodi rinki pale baba baba la baba, tukasema tuame kiwanja ama kiwanja, tukaelekea Maisha Club Saki. Piga hodi rinki Maisha Club, piga hodi rinki, tukateka demu, yani actually tukateka mademu, sababu ilikuwa nimeteka mimi demu, afu inabidi awe na rafiki yake ili mshikaji wangu mwenye gari asiboreke. Yani inakuwaje mtu mwenye gari afu mimi niteke demu? Sawa, nalipa vinywaji mimi na nini, lakini naye inabidi apate. Nipata bwana mademu. Yule demu nilompata mimi kaja na kamleta mwenzake. Piga udirinki, piga udirinki. Kafika kama majira saa 10 hivi kwenda saa 11 bwana, mcheki mshikaji wangu bwana, tujikate, twende tukamege. Basi tunaambiwa tukaingiza mademu kwenye gari fresh. Hii break ya kwanza Kinondoni, American chips, kuna firigisi firigisi nini hivi, chips mayai, si mishikaki, kuku nini, watu tukafunga ngoma Kijitonyama. Kuna kiloji chetu fulani pale Kijitonyama pale, washikaji zangu wanaelewa pale Kijitonyama kuna chimbo letu moja hivi, maeneo yale yale ya Misuma ile papa kaingiza mademu ndani fresh, nikalipia vyumba viwili, paki gari ndinga fresh. Haya bana, mi chumba changu niko na kwangu, jamaa yuko na kwake. Sasa 10, saa 11 moja yeye inaenda 11, 12 kasoro, jamaa kumbe kule kwake akagomewa na ile demu asimege kwa sababu hana kondom. Sasa mchizi anakuja kunigongea, oya babu, toka amka. Mwambia babu, vipi babu, mbona asubuhi? Afu unajua tena usingizi wa pombe, afu na mimi yaani unajua usingizi wa pombe ukijumlisha na kumega unavyokuaga ule usingizi wake, alafu unatakiwa saa 4 mwachie chumba. Lazima muombe ombe, labda muombe mhudumu mpaka saa 5 saa 6 ndo uamke. Babu, wewe una kondomu hapo? Baba, ndugu yangu, nilibakia nazo mbili tu na sijui hata niliziweka eka kwa sababu sijui ile nilikuwa natembea na begi kwa sababu nilikuwa na laptop, nilikuwa na kamera, kwa hiyo zana zangu nilikuwa nazifichaga kwenye begi. Anything can happen. Basi namuuliza vipi jamaa, anambia sasa noma rafiki yangu, demu kagoma kabisa, ni kwanza ndo kalala fofofo. Kaki ashikwa nini mpaka niwe na mpira. Kaambia basi nenda nje pale kamuombe mlinzi. Jamaa chacha sasa kamfuata mlinzi. Mlinzi kapata, mlinzi si akampa, si akafanyaje bana? Jamaa fresh. Hakurudi tena kwangu. Imefika majira ya saa 5 saa 6 naenda mchana, kampigia jamaa mwana simu. Oya, amka bwana, tusepe muda hii. Fresh fresh. Demu sasa tumewashusha hostel, Sisi tukabaki wawili. Bwana vipi jana? Fresh ulipata mpira? Ah, wewe acha tu rafiki yangu. Nini kilitokea? Bwana huwezi amini. Mlinzi kanipa mpira uliotumika, yaani sio aliutumia. Kanipa mpira wake, sio aliuvaa rafiki yangu. Mpira yani rafiki yangu nimewashwa, yani sio ulikuwa yani alikuwa ameufungua, sio ulikuwa mfanyaje. Kwa hiyo kapewa mpira kavaa, sasa yeye anapiga anakujikuta anawashwa, yani anawashwa ile kinoma. Sasa unajua ile tungi na unataka kitu cha fast fast, hakutizama ule mpira, kishapewa mmoja apige. Bwana jamaa tu nikaa kwenye gari saa zote huko chini anajikuna kuna. Naambia ndugu yangu basi twende hospitali. Ah, hamna. Hapo unajua dawa yake nini? Twende tukapige keivanga. Tukapige keivanga pale. Eti utatulia. Kaambia wewe, hebu sikiza nikwambie, nenda pharmacy kanunue sabuni ya Dettol au mwambie ile famasia, bwana yeye nilivaa kitu hivi na hivi, labda bakteria. Jamaa akakataa kabisa. Maana mimi hapa siendi popote, nishaoga. Lakini sasa kila tunapoenda naye, kila tulipokaa, hadi washikaji wengine wakaniuliza, wewe huyu jamaa imekuwaje? Mbona kila saa anajikuna kuna? Kumbe ngoma mpira. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu zangu, pia tuna pata vyombo watu wakaenda kupiga ni mara 10, bora tulale tuje kupiga tukiwa wazima. Sasa tupige hivi, utajikuta unapiga kutana na midude ya ajabu, yani unajikuta unatafuta kinga, kumbe unatafuta ugonjwa.